Sana na bado inazidi kutupa tu machungu. Si vijana tunaitwa majenzi, lakini wajui sumu wanatupandisha wao bro. Lakini ilikuwa ni kitendo tu cha kuongea na kumaliza na kuchunguza, lakini wametufanyia hivyo. Unategemea jamii inaonaje? Tuna serikali? Hatuna serikali. Tungekuwa tuna serikali mambo kama yasingekuwa yanatokea. Kwa hiyo tunaomba bana serikali, kwa hili kwa kweli mtatusamee sisi, kutupooza si mtatupozaje. Tumeumia sana, ndugu yetu Matejo, mfanyakazi mwenzetu, mpambanaji mwenzetu, jamaangu sana, tulikuwa tunafanya naye kazi pale Disemba, jamaangu sana. Kwa ndio hivyo bana brother, sina ya kuongea. Walivyotusimamisha alitusearch kwenye begi, kwenye begi mmebeba nini? Tukamwambia hatujabeba kitu bro, si tuko vizuri, tunajiamini, hatujabeba haramu chochote, hakubeba chochote. Kwa hiyo tulikuwa wote tunajiamini, tumetoa kila kitu tukawaonyesha, wakaona majamaa hawana kitu, wakaona tuwape tu adhabu iwezekane, adhabu tu ya chini chini ya kupita, haina shida. Lakini ndio hivyo, imeshatokea, shampoteza kijana wetu mmoja. Askari hao wote waliofanya hicho kitendo nawajua, wale askari walikuwa kwa watatu, na mimi niliwabaini, mmoja alikuwa amevaa nguo za askari wa polisi, kwa maana jezi ilikuwa imeandikwa jina kabisa hapa, na hao wengine wawili wamevaa nguo hizo hizo za hifadhini, ambao najua ni wao ni askari wa hifadhi wa Ngorongoro. Na hata kuna kijana mmoja alikuwa anashuhudia ile tukio mwanzo hadi mwisho mpaka tunaondoka. Anao kijana hata neno akutia yetu alikuwa yuko busy anafua basi. Yaani yale majani kwa sehemu za kawaida kawaida hivi hazioti, ila sehemu kama zile ndio yalikuwa yanaota na alikuwa ni marefu sana. Kwa maana yani mpaka kufikia kifo cha Matejo, Matejo tulikuwa tunasukumiwa wote kwenye yale majani marefu, tunafaa kuambiwa tunapigwa mabuti. Jamaa mpaka anamshika viatu, anamwambia bro, tusameheni bro, tumekosea, tusameheni, lakini bro haelewi. Ndio mwingine askari mwingine huyu naye mweusi amenyoa panki, naye ndo akamchukua Abdalla akampeleka kule. Lakini mtu ambaye alikuwa na machungu sana ni huyu jamaa mfupi, alikuwa amekula maski ya kijeshi. Huyu jamaa alikuwa na hasira sana na sisi, na hasira sana. Na hata huyu mwingine alikula nguo za kiaskari, huyu jamaa alimuomba msamaha akashindwa kunielewa kabisa. Kaniambia dogo, nitakupiga butu, dondokea huko dogo, sogea huko. Kabidi sina namna bro, turudi tu kwenye majani tufanye kama anavyotaka tuone. Mtoto wangu ana mwaka, ni mdogo na kike anaitwa Warda, na ni mtoto ambaye ananitegemea. Niliwaambia kabisa, naomba nisaidieni, niweze hata kuwa angalau hai niweze nikamuone mtoto wangu mara ya mwisho, lakini majamaa hajanielewa.